Ukiwa kwa Bwana utakuwa salama. Tumaini Bwana, tumaini Bwana, utakuwa salama.
Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Anaposema Mungu ni roho, wewe ni roho. Ulitoka mbinguni. Kama Mungu ni roho na wewe ni roho, ila ukabeba mwili. Sasa ili uabudu ni lazima umkaribishe Roho Mtakatifu. Ndio maana ibada zetu tunapata shida hapa na waimbaji hata pia. Ukijiona upako haupo, mashirikiano na Roho hayapo. Unaweza ukaimbisha haleluya huku wenzako wala tunakuangalia tunasema watu hao vipi, mbona mchangamki wewe kwanza? Jamani, mnanielewa? Lazima huyu mtu anayeimbisha ajae Roho, awe na mahusiano na Roho, Roho wa Mungu. Ndio maana tuna tofauti hata kwenye kuhubiri, kuimba, kwa sababu ya mahusiano ya mtu binafsi na Roho. Ndio maana nasema hapa Mungu ni Roho, na wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ili uabudu kihalisi inabidi ujazwe Roho. Sasa utaimbisha hapa kama nyimbo zingine tutarukaruka, lakini mguso wa ndani hakuna. Kuna mashaka. Na ndio maana waimbaji mkae roho sana. Madhabahu ngumu, madhabahu haizoelekani. Hii madhabahu haizoeleki hata siku moja. Na kama utaingia madhabahuni kwa kuzoea, iko siku itakukuta mambo. Madhabahu sio ya kuizoea. Mimi naiogopa madhabahu siku zote. Madhabahu lazima ujitakase. Madhabahu lazima uwe safi. Madhabahu lazima uwe na ushirika na yeye Roho. Ndio utashangaa sasa, hata ukipeleka neno linakubalika. Ukikosea tu ujiulize. Nimalizie kwa hili. Kuna miili aina mbili. Nimeeleza sana. Kwa hiyo sisi ni roho, tulitoka mbinguni. Mwanzo 2:7, andika hiyo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo alipopuliza pumzi, sio pumzi, ni mtu kamili. Njoo tena Michael, nimalizie hii ili ikolee vizuri. Leo nimekuwa mwalimu sasa. Sasa Mungu alipoumba hili likawa halina kitu. Kwa hiyo anasema akampulizia, anaposema alimpulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi yake. Sio pumzi kama pumzi, ni mtu kamili, ilibidi aje. Amezungumza kwa lugha hiyo ya mavumbo, lakini ile ni mtu akaingia kwenye hili sura iliyochukuliwa mbinguni, akaingia humu. Kwa hiyo hata roho pia ni mtu kamili. Lazima aingie aungane na wewe roho yako. Ana macho, ana masikio, anasema, anafanya chochote kile. Ndio maana hata mapepo ni roho, zikiingia mtu inaweza kumuendesha, ukashangaa mtu afanya hivi. Unakemea unashangaa. Sio yeye, iko roho inamuendesha. Jamani, mnanielewa? Nenda. Hata ukimwona mtu ni mzinzi, sio yeye, liko jini. Huku pwani anaita jini mahaba. Linaweza likaingia kwa mwanaume likawa ni mwanamke. Hata kama umeoa, unaweza ukashangaa lipepo lile linakuongoza kuzimu. Jini mahaba hili. Aliogopi ati umeoa umeolewa. Linaogopa mtu aliyejaa roho. Ndio maana leo wababa wenye ndoa zao, wamama wenye ndoa zao, unashangaa anachepuka nje, yuko kanisani. Baba anakuwa mtongozaji na sina kibaya mpaka kanisani sasa. Hii imefikia pabaya sana. Sasa mtu ana mke lakini anatamani mabinti. Umeona hiyo? Nini liko jini? Sasa usipojaa roho linakuwepo jini. Mwambie jirani yako, usipojaza roho jini linakaa. Hata kama hutaki kusema, mbona mwambie bwana, mwambie hivi, usipojaa roho jini linakaa. Jamani, maandiko si yako wazi, hawa msomi Biblia. Mathayo 12:43, nisomee kwa sauti hadi 45. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji. Si Biblia inasema? Nisomee kwa sauti.
Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika pasipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Turudi kwanza kwa yule George tuangalie, je, ana ulinzi? Akikuta kumefadhiwa, kumepangwa, hakuna ulinzi, maana mlinzi ni Roho Mtakatifu. Anasema kweli George yule hana kitu, ndani mule kuko kweupe, yaani huko peupe. Sasa bwana, twende chukue wengine saba, wanakuja, wakija huku madudu yakuja naingia ndani, yakiingia ndio unashangaa mtu aliokoka na yuko kanisani lakini kicheche. Sikilizeni, sio yeye, kwa sababu hakupokea Roho. Unajua Roho ni mlinzi, na ndio kosa lililoko kanisani leo kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste. Mtu ameokoka, hajachunguzwa, hajafanya nini, alimradi yupo, Biblia anaijua, maandiko anayajua, lakini dhambi anaichapa kama kawaida. Ni kosa hilo, kwa sababu ni wazi. Jamani, mnanielewa? Na ndio maana Yesu akasema kaeni humu mjini hata mvike uwezo toka Mungu. Athari yake ni hii: usipojazwa Roho Mtakatifu, pepo zitaingia za kila namna, tena hata zile zisizokuwepo. Jamani, mapepo sio lazima ya kulipuka, watu hawaelewi. Kuna pepo zingine zinakaa kwa mtu amevaa suti nzuri, anashika na Biblia, lakini zimejificha, alafu za ustaarabu. Mbona leo mnanishangaa injili hii ndio ilivyo hii? Yaani hizo pepo lazima ujihoji, huyu hii inaniendesha hii tabia hii ni nini? Ni pepo, sio lazima ilipuke. Pepo zingine zinajidhihirisha kwa tabia na mwenendo wa kila siku wa maisha ya mtu. Mapepo mengine ya uzinzi hayalipuka kimya, ya uongo kimya, ya usengenyi kimya, ya uchoyo kimya, limekaa tu, lakini limevaa suti na sketi na blouse. Sasa ili kushinda hizi roho lazima tujae roho, tusiwe wazi. Jamani, mnanielewa? Leo mbona mchangamki, injili moto. Ndio uponyaji, mwambie jirani yako ndio uponyaji wa injili. Nimalizie kwa miili ili mjijue. Kuna miili ya mbinguni aina mbili nishasema, mwili wa asili wa udongo na mwili wa roho, yani nafsi. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Nisomee hapa uone sisi asili yetu ni mbinguni.
Biblia inasema hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho, ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, yani wa udongo, na wa roho pia upo. Kwa hiyo sisi tulikuwepo wa roho, ndio tukapuliziwa tukaja duniani. Asili yako wewe ni mbinguni, na ndio maana tulipokosea akasema hapana, nawarudisha kule. Malizia 47, tumalizie tuende kwenye maombi.
47 inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi na wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Unaona? Na ndio maana tulipokosea Yesu akasema naenda kuandalia nini jamani? Makao. Kwa hiyo sisi asili yetu ni mbinguni. Tulitoka mbinguni tutawala dunia. Ilipoharibika Mungu akaunda mpango wa kuturudisha sasa turudi kwenye nchi yetu. Ndio maana Biblia inasema hapa tu wasafiri na wageni, tu wapitaji hapa, kwa sababu asili yetu ni wapi jamani? Mbinguni. Ndio maana Yesu alienda kutuandalia makao, na kitakachokwenda mbinguni sio mwili huu. Huu mwili usikusumbue, utachomoka tu, utaondoka tu kwenye mwili huu, lakini ukiwa vile vile inategemea namna gani ulivyoishi. Jamani, mnanielewa? Yaani wakati wa kufa utajiona. Njoo bwana Michael tena. Na mimi kwa sababu nilipoteza uhai ili nikupigie mfano tu. Napomalizia ushuhuda huu, simama. Yaani wakati wa kufa sio linaenda hili, unaondoka yule wa ndani wa roho. Kwa sababu anasema ikiwa huko mwili wa asili, yani wa udongo huu, na wa roho pia upo. Ina maana huu mwili huu, roho huu mwili ni mwili kabisa huko ndani. Alivyo Michael hivi ndivyo alivyo wa nje, ndivyo alivyo wa ndani. Ana macho, anasikia. Kwa hiyo akifa kinachotokea, kwa mfano mimi nisimtolee Michael maana anaogopa. Kwa mfano mimi nikifa, wakati wa kufa, nisikilize vizuri, hata wewe wakati wa kufa utakachokifanya, hata madaktari wakutibie, wakuchome sindano, wafanyeje, ikifika muda umefika. Kinachofika unajitoa, yani unajivua tu mwili Sasa ilinitokea. Yaani mimi nilipopoteza uhai, nilipokufa, kwa sababu kama ni hivyo, tulikuwa tumetoka baa, tumekunywa na kuchanganya yote. Siku akasema Yesu nitakuonyesha, nimewahi kushuhudia. Sasa nilipoanguka kitandani, nikajiona nimelala pale, nikajivua tu pa. Alafu nikasimama mahali, ule mwili ulikuwa umelala chini, mwili wangu. Alafu sauti inanijia, Yesu, unaona George utakavyokuwa ndani ya sekunde 5-6 hazikupita. Huu mwili wote nikauona mweusi, alafu kaanza kutoa mafunza. Mnanielewa eh? Mnanielewa? Haya sio ndoto, sio maono, nimeona mwenyewe. Mafunza pale pale, mafunza. Akaniambia George, angalia mwili unaohangaikia. Unajua kwamba utakufa? Ndivyo itakavyokuwa ukishakufa. Huu mwili hauna kitu huu. Huu mwili huu unauona unakupeleka pabaya huu George. Hujui kwamba utakufa. Yaani sekunde chache huo mwili unaohangaikia ndivyo utakavyokuwa, utaoza dakika chache tu. Tena haufai mwili wa udongo. Sasa nimekaa hapa baadaye. Sasa ni historia ndefu, siwezi kurudia niliyoyaona. Nenda, muda umeniishia. Kwa hiyo mimi nazungumza vitu vya asili na kulingana na maandiko. Kwa hiyo wewe kama umekufa katika dhambi sasa hivi, kama hutaki kutubu dhambi, uko humu ndani kanisani, unakufa sasa hivi, yaani utajivua tu kwenye mwili, alafu utawaona mashetani, mijitu meusi yenye midomo miekundu, mashetani utawaona. We kama uko hapa hutaki kutubu, ndio nakueleza, inawezekana kuna watu watakufa. Inawezekana, na mimi naomba nitangaze la Roho Mtakatifu. Usiseme mchungaji hakusema. Yaani utawaona watu kama hutaki kutubu dhambi na kutengeneza, utaona wale watu weusi wanakuja, twende huko. Maana mimi walinijia. Walinijia. Yesu tu akanitokea akaniambia sio wa kwenu.
Mauti, aga mauti, aga mauti, aga mauti, aga mauti, aga mauti, aga kifo.
Weka mikono. Haya mauti,
Out in the name of Jesus. Mauti aga,
chomoka. Mauti, nenda kuzimu. Haya mauti
aga, nenda kuzimu. Out, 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 out.
Mauti, nenda kuzimu. Out. Mauti, nenda kuzimu. Omba kanisa, nyosha mkono usishangae. Wewe omba, washa moto, ndio maana uponyaji. Mauti, mauti. Mashemasi hamkaagi nyuma ya watu, chochote kinaweza kutokea. Wanawake, kama unaona mwanamke usibaki unashangaa, usimshike. We muache tu, Roho Mtakatifu shughulika na watu wengine, waombee hapo, mnabaki mnashangaa watu wa Mungu. Hizi ni kazi za Roho Mtakatifu, hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Haya, wewe mauti uliyeka kukata tamaa, kuchoka na kuamuru, sikia sauti hii. Haya, wewe unaleta kuchoka na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, chomoka. Umekaa ndio, umekaa huko, umekaa. Leo ndio mwisho wako, leo ndio mwisho. Achia mtu, achia. Haya, roho ya mauti naing'oa ndani yako, roho ya mauti naing'oa ndani yako, roho ya mauti naing'oa ndani yako, roho ya mauti naing'oa ndani yako. Mauti na kifo, mauti na kifo naing'oa ndani yako kwa jina la Yesu. Samehe. Yesu anasema samehe. Umeweka mizigo, samehe. Umebeba vitu ambavyo sivyo vyako, umebeba vitu ambavyo sivyo vyako, samehe. Yesu anasema samehe. Yesu anasema samehe. Anasema samehe dada, anakusema samehe. Umeweka hivyo vitu ndio vinakula afya yako. Haya, roho ya uchungu na ghadhabu, roho ya uchungu na ing'oa ndani yako. Weka mkono kifuani mwako, samehe. Mauti, mauti, chomoka, out in the name of Jesus. Nenda kuzimu, achia watu. Kanisa, omba, omba, washa moto huko, usinyamaze. Hatuwezi kuendelea wakati wenzetu wanaumwa. Haya, na kuamuru mauti, mauti, chomoka. Leo ndio mwisho, chomoka, out in lote halina nafasi na kuweka huru kwa jina la Yesu. Fungua macho niangalie, unajisikiaje? Eh? Unajisikiaje?
Wewe kifo unayetangaza mauti, hofu ya kifo, roho ya mauti ya kifo, mauti katika jina la Yesu. Hofu, shetani anakupandikizia kwamba unakufa. Shetani ni mwongo mama, shetani ni mwongo, shetani ni mwongo. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Samehe. Yesu anasema samehe, samehe, samehe uponyaji wako kwenye uponyaji. Simama ya hofu ya wachawi, wachawi na waganga, mwisho kumtisha tisha, na achilia nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ushuke ndani ya dada huyu, uwe mzima.